Mambo. Uko poa?
Niko poa.
Pia mimi niko poa.
Ai, kusmart.
Hey, za masiku.
Hapo iko sawa.
Oh.
Niambie.
Hey, nimekuja kukuvisit.
Ah, sawa.
Nimekumiss sana ndio maana nimeamua kuja kukutembelea.
Pia mimi nimekumisi.
Hey, na wewe unajikaza na kazi.
Ah, najikaza bwana, hizi vitu inasumbua.
Hey, umenipotelea.
Kila hizi vitu kila saa nataka tu kukula. Najua umepotea.
Mimi sijapotea huko vile nitafutangi.
Ah, niambie za masiku.
Hey, nimekumiss. Malizia malizia.
Sasa acha nimalizie. Sasa acha nifunge hii kwanza tuende kwa nyumba.
Hey, funga hata naongojea.
Sawa sawa.
Mr. King. Habari siku mingi bwana.
Makulu, habari ya leo?
Si mbaya.
Makulu, na huku unatokea wapi?
Nilikuwa nimeona tu huko juu, nikasema nipitia hapa nikuone.
Oh, mimi najaribu kufyeka fyeka hapa juu sasa vile hii mahindi si unaona iko tayari, imebaki tu wiki 2 na tunatoa.
Nimeona.
Sasa najaribu kufyeka fyeka hii barabara ili nione tingatinga ikikuja kulima sasa isikuwe inakosa mahali pa kupita. Ndio sababu unaona nafanya fanya hii kazi. Yeah.
Nimeona unajaribu sana.
Hata nilikuwa nataka nikuone Makulukus juu kuna kitu kinaendelea kwa hii area yetu ambao si mzuri. Makulukus, unaelewa kile kitu ambao kinaendelea hapa, na ingawa sina uhakika kama unaelewa, lakini nafikiri unaelewa upande mwingine. Saa hii ndipo hata mtoto apate kazi ya watchman lazima asome, si ni kweli?
Kabisa. Hiyo nayo ni ukweli.
Ili mtoto hata aendeshe bodaboda mpaka ajue ile mbinu ya kusoma, kujua kwamba inaenda left ama inaenda right. Lakini kuna kitu kinaendelea kwa hii kijiji Makulu, mimi sioni kama iko sawa. Unajua anti huyu mama mwenye anaishi hapa huyu
Anti namuelewa.
anti ako na kijana wao mwenye anaitwa Rafu.
Yes.
Nafikiri unaelewa.
Namuelewa.
Kuna vitu zenye Rafu anafanya sioni kama ni mzuri Makulu, na msiposimama imara watoto wenu wanaenda kuharibiwa. Juu hii kijiji unaelewa ya kwamba kuna watoto wa shule hapa na kuna wamama wenye wako hapa ambao mabwana zao pia hawayuko hapa, walioacha kwa ajili ya kwenda kutafuta. Lakini huyu kijana huyu kila wakati mimi nakutana naye na wasichana, si wamama wakubwa, si wamama wadogo, si watoto wadogo. Hiyo ni nini yenye inaendelea bwana? Alafu nyinyi mmeweka tu macho. Sasa ile wataanza kutunga tunga watoto wenu mimba, ndio mnaanza kusema ati Serikali ya saa hii hairuhusu chini ya miaka 18, na hata anaweza kuwa juu ya miaka 10, lakini anasoma. Huyo ni mtoto ambao bado yuko kwa mikono ya serikali.
Na sasa acha nikuulie Mr. King. Sasa fikira yako ilikuwa ni gani?
Mimi niko na hasira sana juu wakati mimi naona huyo kijana na watoto wadogo wadogo, mimi sisikii mzuri juu mimi pia ni mzazi. Kitu chenye kiko, tafuta sub chief, tafuta mkuru, area leader. Kwanza kabla hujaenda kwa, enda uonane na huyo. Wewe ndio natuma juu nyinyi ndio manyumba kumi. Enda uonane na huyo anti, umkalishe chini, akalishe huyo kijana yao, na kama itapatikana ya kwamba amepatia mtoto yote wa shule mimba, sisi tutalaumu nyinyi mayumba kumi na mkuru wenu ambao pia ni mkuru wangu.
Sawa.
Kwa hivyo nimekutuma.
Sawa, sasa Mr. King, asante kwa ripoti. Na kama ingefanyikana kabla haujaleta hata ripoti yoyote hiyo tumekulaumu wewe, lakini na asante kuleta hiyo ripoti.
Mimi nasikia mbaya.
Sasa wewe endelea na kazi, acha niende huko nionane na yeye kwanza.
Usiseme nilikupatia kama nimechelewa.
Hiyo umeleta exactly. Sawa Mr. King.
Usiende huko ukanyamaza.
Haya.
Tuende kwa nyumba.
Ni sawa. Hey, na umerembesha boma.
Boma naye nimerembesha.
Hey.
Nataka mtu akikuja hapa aone boma iko smart.
Hey, iko sawa. Wewe ni mwanaume msafi, si ndio?
Sawa, mbona yako nyuma peke yake?
Hey, tunapenda hiyo roho.
Nyumba iko sawa.
Ah.
Ni mimi nimekuita ndugu yangu.
Eh.
Kwa vile naona venye tumekea hapa nyumbani, sijui venye uko. But nilikuwa nakuomba, wazazi wetu walikufa kitambo. Na we mwenyewe umejua jinsi ambavyo nimehangaika na wewe ndio ukafika venye uko hapa hivi. Ikiwa umefika umri wa kuoa, na kuomba utafute tu msichana mmoja na ukae na yeye. Lakini mambo yenye naona hii hainifurahishi. Sahii kuna ugonjwa, sahii kuna arthritis. Magonjwa ni mingi ambayo hata ingine haina. Kwa hivyo ninakuomba rudi chini. Wasichana ni wengi, ndiyo sijakata. Na si ati ninakuchunga, jichunge we mwenyewe. Unasikia venye nakwambia?
Sikia. Sikia sana.
Unasikia venye nimekwambia ndugu yangu?
Nimesikia sana, nimefungua masikio.
Sitaki uniaibishe na unirudishe chini. Umesikia? Mimi kukaa hivi venye nakaa hivi ni sababu yenu nyinyi. Juu mimi ningekuwa nimeshatoka hapa kitambo. Lakini ninavumilia juu venye niliachwa na nyinyi. At least isikuwe tu ati tumebaki tuko hivyo.
Yeah.
Sawa? Na naomba unisikie.
Nimesikia.
Sawa, acha mimi nirudi huko.
Sawa, acha niende nione mtu mwingine huko kwanza.
Mama fungua. Mama fungua. Fungua mama. Mama. Mama kuja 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 tuone.
Ni nini wewe? Si ukae mpole, si uniambie kwanza nini inaendelea?
Ma, wacha kutu nikwambie.
Ni nini mbaya? Nini kwa huko?
Umenituma kutenya. Kuona nikaona ya mtu kiumbali kwenda karibu ni rafu. Ameshika mtu mnono. Unaona amemwingiza kwa nyumba. Kwa nyumba sijui ya nani.
Nani mbaye mwana ifo uno? Ati huyu mtoto wetu, jamani mtoto wetu nitamfanya aje?
Ameleta mnono.
Nitamfanya aje mtoto wetu?
Eh.
Na wameshaenda?
Mama,
Hakuna venye nitamsaidia.
Mama kuja twende uone. Kwa kuja twende uone.
Sasa mimi nitaenda kumuona aje?
Twende uone.
Raf, hebu toka nje. Ni nani uko naye hapa ndani?
Nini mbaya? Wapi?
Hapana, nimeuliza.
Hakuna mtu hapa.
Hakuna mtu hapo ndani.
Amekuja na mtu hapa ndani.
Wewe, si umeniambia kuna mtu ndani?
Hakuna mtu hapa.
Amekuwa hapa ndani.
Hapa hakuna mtu.
Wafungua.
Wewe.